Msemo unaosema fakir alamiya wa'mal mahalliya, think globally act locally, fikiria kimataifa, lakini unapokuja kutekeleza yale yako ya kimikakati yatekeleze katika level ya kieneo, eneo unaloishi. Sasa kabla hatujaanza, nitapenda kuuliza maswali ambayo yanaweza kuibua dhana hizi. Tunapozungumza kuhusu uongo, ni tabia mbaya, ni tabia iliyokemewa katika Uislamu, kwamba haifai kwa mu'min kusema uongo, na ni kinyume na maadili sio tu ya Kiislamu bali maadili ya kibinadamu, na Uislamu hauendi kinyume na maadili ya kibinadamu, kwa sababu aliyeweka kanuni hizo, aliyeweka maadili hayo ndiye aliyemuumba binadamu. Lakini swali, mimbari zetu zinazungumza kuhusu uongo katika sura ya kimataifa? Mimbari zetu zinazungumza kuhusu uongo katika hatua level ya dola, kwa maana ya nchi? Vipi dunia leo hii inatumia uongo kufikia malengo yake? Kwa nini iwe tunamzungumzia mtu binafsi ambaye ni mwongo na kukemea tabia zake, lakini hatuzungumzii dola, hatuzungumzii siasa ya ulimwengu na athari za uongo katika jamii ya kibinadamu? Kwa nini tunazungumzia husda katika levo ya mtu mmoja mmoja? Je, dola haliwezi kuwa na husda? Kwani maana ya husda ni nini? Hayo ndiyo mambo ambayo tunalenga kuyatizama. Na mara nyingi tunatoa mfano mmoja ambao unaweza kutusaidia kuelewa kwamba tunalenga kuzungumzia nini. Kwamba katika nchi zetu za ulimwengu wa tatu, nchi ambazo ziliwahi kuwa ni makoloni ya nchi nyingine, tunafundishwa kwamba namna gani wale wakoloni walivyoiba mali zetu, walivyotunyanyasa, walivyotubagua, walivyochelewesha maendeleo yetu. Kwa ufupi, si watu wazuri. Lakini wakoloni walikuwa ni watu binafsi au ni nchi au ni dola. Lakini suali la msingi ni kwamba haya anayofundishwa mtoto wetu katika shule zetu kuhusu ubaya wa wakoloni na yale walioyafanya kwetu, ambapo mpaka leo hii tunaishi katika athari za kikoloni katika siasa yetu, katika uchumi wetu, katika maadili yetu. Suali ni kwamba mtoto wa Kiingereza na yeye anafundishwa nini kuhusu historia ya Afrika? Je, anafundishwa kwamba wazee wake walikuja Afrika kuja kutuibia, kutunyanyasa, kutubagua, kutupokonya na kutupora mali zetu? Mtoto wa Kiingereza au mtoto wa Kijerumani katika masomo yake ya historia anapofundishwa kuhusu Afrika, hafundishwi kwamba wazee wake, nchi yake ilikwenda kupora na kuiba, bali anafundishwa kwamba walikwenda Afrika kuwastaarabisha Waafrika ambao walikuwa ni washenzi. Kwa hiyo anafundishwa kwamba nchi yake iliwajengea Waafrika barabara, iliwajengea reli, iliwakuta kwamba hawajui kutumia, hawana dawa za kisasa, wanatumia mitishamba, ikawaletea dawa, ikawajengea shule, ikawastaarabisha, walikuwa hawavai sawa sawa, ikawavisha.
Kwa hivyo yule mtoto akimaliza kusoma elimu yake anahisi ufahari kwamba wao waliweza kusaidia binadamu wengine. Swali, baina ya Mwafrika anayemfundisha mwanaye na mzungu Mwingereza anayemfundisha mwanaye hayo, ni nani mwongo? Bila shaka wewe kama Mwafrika utasema wao ndio waongo. Walichokifata kwetu ni kuiba, sio kutustaarabisha, hatukuwa washenzi hivyo. Lakini na yeye yule kijana wa Kiingereza anaamini 100% kwamba walikwenda kustaarabisha Waafrika. Ndio maana anasema hivi, kuna haja sasa ya kutizama akhlaq, kutizama tabia na maadili katika level ya dola, katika level ya kimataifa, na wala si katika hatua ya mtu mmoja mmoja.